Hey yo, mambo vipi? Karibu kwenye Sports Update ya Simulizi Arena, na huu ni ule muda wa kupata story ambazo zimepop up kwenye mitandao ya kijamii. Sasa as we all know ya kwamba kuna sakata ambalo linaendelea mpaka sasa hivi ambalo limefika hadi bungeni. Jambo limezidi kuwa kubwa sana. Tunaelewa juzi hapo kati Yanga walicheza pamoja na Simba na Yanga waliwafunga Simba magoli 5. Sasa hayo magoli 5 kwenye dabi hile ndo ambayo mpaka sasa hivi yanaleta mzozo, sio kwa mashabiki, sio kwa wachezaji, sio kwenye timu yenyewe, management nzima ya timu, lakini pia hata sehemu nyingine watu wanadai ya kwamba kuna wachezaji ambao waliuza timu au walisababisha yale magoli kufungwa, unaelewa eh? Wametajwa wachezaji kama watano ambao watu wanahisi ya kwamba hawa walipokea cha pembeni wakaruhusu ushindi ule wa klabu ya Yanga. Kwenye hili sakata pia ilipelekea mpaka kocha wa klabu ya Simba kufukuzwa, unaelewa? Na miongoni mwa wachezaji ambao watu wengi walikuwa wanawashuku ya kwamba pengine hawa ndo waliokula njama ili Yanga waweze kupata ule ushindi na vitu kama hivyo, kuna kama Shomari Kapombe, kuna Inonga, kuna Manula, kuna Chama mwenyewe na kuna Ntibazonkiza. Hao ndo wachezaji ambao wako kwenye ile list yenyewe watu wanasema yani performance yao ilikuwa ya chini mno kwenye mechi, kiasi kwamba watu wanahisi ya kwamba walipewa chochote kitu cha pembeni wakaruhusu ushindi uende kwa klabu ya Yanga. Na ule ushindi ulikuwa ni ushindi wa kishindo. As we all know ya kwamba dabi ni zaidi ya mechi. Yani dabi ikiamua kuleta vurugu, ikiamua kuleta fujo inaweza kuleta. Kwa hiyo pia mchezo huo wa Simba na Yanga umeweza kufanya matokeo ambayo kocha wa klabu ya Simba amefukuzwa, lakini pia kuna mvutano kwenye klabu ya Simba. Wanaona sasa hivi wachezaji wao ni kama vile hawachezi kwenye vile viwango ambavyo vinatakiwa, na huku wengine wakisema ya kwamba tatizo hawaridhiki, kwa hiyo wanapokea cha pembeni na kuruhusu klabu nyingine ipande ama iwafunge magoli. Kwenye hayo yote tukumbuke tu leo kwamba klabu ya Simba ina mechi yake na Namungo FC. Kwa hiyo Chama yeye akaamua kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwa Kiingereza lakini mimi nitakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kunielewa ni kitu gani ambacho Chama amesema. Sasa kutokana na hizo kashikashi zote za kwamba kuna wachezaji ambao wameuza timu, kuna wachezaji ambao wanaruhusu magoli, kuna wachezaji ambao sasa hivi wako tayari kupokea cha pembeni na kuacha timu ishuke viwango ama iendelee kuwa daraja la chini. So Chama kutoka Simba yeye akaandika, katika mazingira haya hakuna haja ya kunyosheana vidole na kuhamisha majukumu, haitasaidia kwa vyovyote vile. Huu ni wakati mwafaka wa kushikana mikono pamoja na kuweka mioyo na vichwa vyetu pamoja. Twende tena leo kwa roho moja na tukafanye kazi ya kujikomboa. Yeye amemaanisha ya kwamba sasa tusianze kusema fulani na fulani kama majina alivyokutajia hapo washukiwa ya kwamba hao ndio waliouza timu. Lakini anachohamasisha ni kwamba leo kwa sababu kuna mechi nyingine ya Namungo FC, waende wakafanye kitu kingine cha tofauti kubadilisha kile ambacho kilitokea juzi, unaelewa? Magoli 5 sio mchezo. Hasa hasa kwenye dabi sio mchezo. Lakini pia watu mbalimbali wamekuwa wakilalamika ya kwamba performance ya wachezaji imekuwa ya kiwango cha chini sana compared na kipindi kingine. That's why wakawa wanawashuku ya kwamba pengine kweli wamekula cha pembeni. Hii mada imefika hadi bungeni, unaelewa? Yaani ni kitu ambacho kimekuwa discussed mpaka bungeni, wamekiongelea kwamba mbona Simba hivi, unaelewa? Ikichezwa mechi ya Mwananchi pamoja na Mnyama lazima mambo yanakuwa mengi, lakini haya time hii yamekuwa makubwa zaidi. Sasa tutaangalia leo na tutaona leo, je, klabu ya Simba bado wachezaji wake wanaendelea kupokea cha pembeni kama ilivyosemwa au tu ilikuwa ni namna tu ya mchezo siku hiyo ulivyokuwa. So Simba leo wanacheza na Namungo FC kwenye uwanja wa Uhuru, na hii mechi itachezwa saa 10 jioni. Kwa hiyo kaa karibu na Simulizi Arena ili uweze kupata update mbalimbali za mchezo huu hapa. Thank you.